Leo kumetokea kwamba wakati gari yetu ya speaker, gari yetu ya sound, tukiendeleza na kampeni zetu za Mumbuni North, gari yetu ikitangaza mkutano wetu ambao tuko na wao pale pahali panaitwa Kiangine, ikapitia mahali kunaitwa Mung'ala, na watu ambao wanajulikana wa chama cha Wiper, wengine ambao wanafanya kazi kwa ofisi ya governor na wengine ambao ni officials wa chama cha Wiper, wakaigonga na mawe na wakajaribu kuiba vitu ambazo zinatumika kwa hiyo process yetu ya kutangaza. Wameiba cables, wameiba amplifiers na wamegonga gari vioo wakaiharibu kama vile mnavyoona. Na tumekuja hapa police station, Machakos Police Station, tukaweka ripoti kwa sababu kulingana na sheria hauwezi kutumia vita. Election violence is an election offense. Na kwa hivyo tumeuliza polisi ndio waweze kuchukua hatua mara moja, kwa sababu wale ambao wamefanya hiki kitendo ni watu ambao wanajulikana na polisi wameambiwa, na kuna wale witness ambao wamewaona, na kwa bahati nzuri vile vile kuna videos zikionyesha huyu akirusha mawe kwa gari yetu ya speaker. Pili, tunataka tuulize IEBC kwa sababu IEBC iko na sheria, iko na nguvu chini ya sheria ya kuchukua hatua dhidi ya candidate yeyote ambaye anatumia violence katika election na kwa chama chochote ambacho kinatumia violence. Kwa hivyo tunataka tuulize IEBC ichukulie candidate wa Wiper na chama cha Wiper hatua kwa sababu ya kutumia vita katika uchaguzi. Ya tatu, tuulize wale ambao wanatuunga mkono, wale wanaunga mkono chama cha Maendeleo Chapchap na wale wanaunga mkono candidate wetu Harrison Wambua Mutuku, tafadhali, even under provocation, hatutaki, tunawauliza mkae kwa amani, tunawauliza tufanye kampeni za amani, tunawauliza tufanye kampeni ya kupersuade watu, tuombe kura kwa amani, tuombe kura kwa heshima, tusifanye hata kidogo kutumia mambo ya vurugu na mambo ya vita. Sisi ni watu wa amani, sisi si watu wa vita. Kwa hivyo nataka niwaulize na niwahimize wale wote ambao wanatuunga mkono wajue kwamba kampeni zetu ni kampeni za amani, kampeni zetu ni kampeni za haki, kampeni zetu ni kampeni za demokrasia na hatutaki vita. Ya mwisho ni kusema kwamba kutumia violence kama vile tumeona leo ni onyesho kwamba watu wa Wiper wamepanic, wamejua kwamba hii imeenda, wamejua kwamba watapoteza kura. Nataka niwaulize watu wa Mumbuni, msikubali kupigia watu ambao wanatumia vita, msikubali kuwapigia kura, kwa sababu kama wanatumia vita wakati wanaomba kura, hata wakizipata watatumia vita. Niwaulize kwamba kama mnafikiri mnatumia vita ndio muweze kusikia kina mama wetu ambao wanatuunga mkono wasitokee kupiga kura, hiyo haitawezekana. Niwaulize watu wetu, msimame msimamo na muendelee kusupport candidate wetu Harrison vile mnamsupport na mtokee kwa wingi. Asante sana.